Hebu toka nionge, siongei.
Kama si ni Warundi watupe hela za Burundi.
Ni agizo la makamu wa rais, ameagiza atafutwe sehemu yoyote aliko akamatwe.
Wewe piga picha, piga picha kama wewe
Wamemkuta.
Kwani kuna mvutano gani eti kati yako na wenzako, wafanyabiashara wenzako?
Kero tulionayo kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuhusiana na mizigo inayotoka Bukoba ya dagaa. Mizigo hiyo inatoka Bukoba inakuja wilaya ya Kibondo, wilaya ya Kasulu, Mpanda na Tabora vijijini. Lakini wafanyabiashara wa Bukoba wenye magari wananyanyaswa na afisa uvuvi wa mkoa wa Bukoba kwamba dagaa hizi zinakwenda Burundi, lazima walipe kibali kinachoitwa royalty. Sasa royalty ni kibali cha kupeleka nje ya nchi. Afisa uvuvi wa mkoa analalamika na kusema kwamba dagaa hizi zinakwenda Burundi, kwa maana kwamba Kasulu na mkoa wa Kigoma iko Burundi. Sasa tunaiomba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itusaidie kwamba wanaposema Kasulu ni Burundi na Buhigwe yake na mkoa mzima, maana yake na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye ni Murundi, kwa sababu tunavunjiwa heshima kwa kuonekana kwamba watu wa Kasulu hawapashi kula dagaa za Bukoba, na dagaa za Bukoba ndio zinasaidia watu maskini kulingana, zinapatikana kwa wepesi na ni nyingi, zinasaidia watu maskini wenye kipato cha chini. Tunaomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itusaidie ili watu wenye uwezo wa chini, kuna kina mama wajane hawana wanaume, wanatusomesha watoto kwa kutegemea dagaa hizo, lakini watu wachache wameamua kufanya biashara ya kujinufaisha matumbo yao kwa kuhongwa kwamba dagaa hizi zinaenda Burundi ili watu wenye mitaji mikubwa wafanye kazi. Kwa hiyo tunachokitaka sisi ni kwamba hatuna ugomvi na serikali. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aitetee, atutetee watu wa Kigoma kwamba tunanyanyaswa na mama mmoja anayeitwa Terezia Raymond Temu ambaye yuko Bukoba, amekuwa ni kero kwa wilaya ya Kasulu. Hatukaa, hatunywi, hatupumui, watu wafanye biashara. Tangu Jumatatu iliyopita watu hawajapata dagaa, na dagaa sokoni dagaa hamna. Tunaomba, tuna imani na Mama Samia, lakini tunanyanyaswa kupita kiasi, na serikali tulinde.
Wa kwetu tunaomba ututetee mama, wewe ndio mama yetu ambaye tulikuweka juu. Wanawake tunaweza, kwa nini usionyeshe mkono wako mama? Tutetee mama kwa hili, sisi machinga tunahangaika Kasulu.
Hili tunaloliongelea kwa muda huu limekuwa kero kubwa sana Bukoba mpaka leo. Hizi dagaa ambazo zinapakuliwa sasa hivi, ambao napakua sasa hivi, itakiwa ikapakuliwe jana. Masoko sisi Jumamosi kama siku ya leo, wananchi wetu walitakiwa wasambaze ndani ya vijiji wakauze, lakini imeshindikana. Unaona, ushuru wanatoa, vibali tunatoa, tunakata, lakini tunalazimisha tupige tulipe ushuru wa Burundi wakati hapa ni Tanzania. Kigoma ni Tanzania, lakini ukiwa Bukoba wanakwambia ukate reality ya ushuru wa kuja wapi Kasulu. Unaona, wakati Kasulu ni Tanzania, wakati yani hiyo yote hiyo ya ushuru yote ni ya Burundi, reality sio ya Tanzania. Unaona, kwa hiyo tunashinda kuelewa, tumeshinda kufanya biashara sasa hivi. Magari yanamaliza siku mbili, siku tatu, unashinda hata kupakia. Tumebaki tunaeskotiwa kama mtu amebeba meno ya mapembe ya ndovu, unaona, madawa ya kulevya. Tunashinda kuelewa tatizo ni nini. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mawaziri ambao ni husika wa uvuvi walishughulikie hili, hata waziri mkuu aliangalie, na rais wetu mama mpendwa Mama Samia aliangalia aweze kusaidia.
Sasa hii imekuwa ni kero kwa kweli, maana mimi ni mfanyabiashara, huwa nasafisha dagaa kwenda Mpanda mjini sokoni, lakini dagaa zimekuwa na kero. Unalipa ushuru, una leseni, unapewa kibali hapa, lakini bado wanakwambia hii kibali hakieleweki.
Hii kwa kweli ishakuwa ni kero na ishakuwa dhahama. Mkoa wa Kigoma tunanyanyasika sana kama vile sio wa Tanzania. Ukiangalia Bukoba na Kigoma ni nchi ni mikoa miwili ambayo imepakana na Tanzania. Kwa ukija kuangalia taswira hii hapa, yani inaonekana Bukoba ni Tanzania, Kigoma ni Burundi. Umeona? Hebu angalia kama adhima iliyoko mpaka dakika hii. Dagaa hazijashuka, hatujafanya biashara yoyote, kisha hatuelewi ni nini. Na Kigoma tuna maafisa uvuvi, lakini wenyewe mbona hawajalikomalia hili swala la tunavyokomaliwa na watu wa Bukoba.
Kama watu wa Bukoba ni Watanzania, sisi ni Warundi, basi watugawie nani mipaka, wao watumie pesa zao na si pesa zetu.
Hebu niongee, siongei.
Kama si ni Warundi watupe hela za Burundi. Wewe piga picha, piga picha kama wewe ni
Wamemfuta.
Dada, samahani dada. Kwani kuna mvutano gani eti kati yako na wenzako wafanyabiashara wenzako? Samahani, kuna mvutano gani? Ongea tu kidogo.
Mama, tunataka kujua tu
Mvutano uliopo ni upi kati yako na wengine?
Kati yenu na
Mvutano uliopo kati yako ni upi na hao jamaa? Kidogo tu. Mvutano ni upi? Tupe tu ufafanuzi kwa sababu tunahitaji kusikia pande zote mbili, sawa? Karibu. Sema kidogo.
Ongea mama. Ongeeni.
Hao waachana, waache hao. Waache hao. Hao waache. Hao waache. Wewe utaongea kwa sababu wamekutaja. Sasa tunataka tusikie upande wako.
Kwa ajili ya watu.
Usipaniki, usipaniki.
Usipani kwa ajili ya unasikia?
Unasikia mtaalamu?
Ona aspaniki, namwambia aspaniki
Tunakwenda pale ofisini utaongea.
Hapo sawa. Yaani usipani kwa sababu ya watu. Wewe ni afisa. Unajua wewe ni afisa.
Ni agizo la makamu wa rais, ameagiza atafutwe sehemu yoyote aliko akamatwe, sababu sisi Kasulu hatuko mpakani. Wao kama wanataka ushuru wanajua kwamba mazao haya ya uvuvi yanavuka, wakasubiri kule mpakani, wanapokuwa wanavusha ndo watoze ushuru. Ndio kitu nachokifahamu, lakini la leo sijafahamu.
Ni akina nani hawa ambao wanafanya ni watumishi wa serikali au
Wanawaharas?
Ni watumishi wa serikali kama sidhani wanaotoka wizara ya mambo ya inayoshughulika na uvuvi. Lakini habari nilizo nazo tangia juzi ile, wafanyabiashara wale waliniambia tunakushukuru kwa ushirikiano wenu mbunge na vyombo vya habari walioko juu wameshughulikia, wamekamatwa.
Kuna mdada ambaye anaitwa Teresia na alikuwepo pale, ambaye ndo anatajwa ndio muhusika halisi kwenye hilo swala.
Inasadikika ni afisa biashara.
Sasa siwezi kutoa majibu hapa, baada ya kumaliza shughuli hii nitawaona wale wafanyabiashara kama leo tena wamefanyiwa kitu kama hicho.
Bidhaa yake kwanza.
Hebu niongee, siongei.
Kama si ni Warundi watupe hela za Burundi. Wewe piga picha, piga picha kama wewe ni
Wamemfuta.
Dada, samahani dada. Kwani kuna mvutano gani eti kati yako na wenzako wafanyabiashara wenzako? Samahani, kuna mvutano gani? Ongea tu kidogo.
Mama, tunataka kujua tu kwa ufupi mvutano uliopo ni upi kati yenu na
Mvutano uliopo ni upi kati yako na wengine? Mvutano uliopo kati yako ni upi na hao jamaa? Kidogo tu. Mvutano ni upi? Tupe tu ufafanuzi kwa sababu tunahitaji kusikia pande zote mbili, sawa? Karibu.
Tujue tena Ongea mama.
Sema kidogo.
Ongeeni.
Hao waachana, waache hao. Waache hao. Hao waache. Hao waache. Wewe utaongea kwa sababu wamekutaja. Sasa tunataka tusikie upande wako.
Kwa ajili ya watu.
Usipaniki, usipaniki.
Usipani kwa ajili ya watu. Usipani kwa ajili ya unasikia?
Unasikia mtaalamu?
Ona aspaniki, namwambia aspaniki,
Tunakwenda pale ofisini utaongea.
Hapo sawa. Yaani usipani kwa sababu ya watu. Wewe ni afisa. Unajua wewe ni afisa.